Neno.
Bana, maneno ni kuhusiana na mchezo ambao umetamatika leo hii hapa Simba dhidi ya Kagera Sugar bao 1-0. Ulikuwa ni mchezo aina gani kwanza dakika 90, lakini hawa Kagera walioshuka daraja ndio wale Kagera ambao tunawajua.
Hawa Kagera walioshuka daraja sio hao ndio wajua. Hawa Kagera leo kuna namna ambavyo kuna watu walikuwa wanawaambia chezeni. Chezeni mpira. Msijali kuhusu lolote, msijali, chezeni. Kagera wamecheza mpira ambao ni wa tofauti sana. Na nilikuwa nasema hapa kwamba kama Kagera wangecheza hivi, wangecheza kama ambavyo wamecheza leo, wasingeshuka daraja. Leo walikuwa wanafanya unafiki, ule ni unafiki ule.
Kagera alichokifanya leo friji.
Unafiki tu. Kagera leo wamefanyia Simba unafiki. Wamekaza. Walikuwa wanataka kuwafunga, yani kama sio bora wa Musa Pinpin, yani ingekuwa Ali Salim leo anafungwa pale. Wewe uliona namna ambavyo ameokoa michomo ile. Yaani Kagera walikuwa wanataka kabisa leo wamfunge Simba, na kwa namna ambavyo leo Simba walianza kikosi chao, Kagera mfano angesawazisha, Simba ingekuwa ngumu sana kuweza kurejesha magoli kwa sababu wachezaji walioanza leo sio wachezaji ambao wanatumika mara kwa mara, lakini pia kocha alikuwa analinda wachezaji wake wasiumie kutokana na mechi inayokuja hapo mbele ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ya kimkakati sana kwa Fadlu Davids kwa sababu yeye aliamua leo kuweka wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi, mtu kama Ladaki Chasambi, mtu kama Valentine Oma, lakini pia David Kameta Duchu uliona pale juu, sio Awesu leo alianza. Kwa hiyo utaona ni kocha tu namna alikuwa anataka kupumzisha wachezaji wake wasiumie na amefanikiwa. Utofauti wa Simba na Yanga, Yanga wachezaji wao wamecheza wote leo.
Utofauti wa Simba na Young Africans?
Yanga ameweka full mkoko.
Aha. Kule Zanzibar.
Yaani Yanga anacheza na Dodoma Jiji, ambaye tunajua Dodoma Jiji kwa Yanga ni wepesi always, lakini ametia full mkoko na wametumika wachezaji. Almanusra Pacome aumie leo. Kuna muda aligongwa kiatu, watu wakasema hey, imekuwaje hapa? Lakini Simba leo Fadlu Davids anasema mimi kwanza habari ya ubingwa ni pressure ambayo nyie mashabiki ndio mnaniletea na viongozi. Mimi na nyie Simba tulikubaliana kitu kimoja kwamba tunatengeneza timu, tuna rebuild timu. Haya masuala ya ubingwa mara baada ya kuona nimeweza kupambana na kuweza kutafuta ubingwa wenyewe, mnanipa hiyo pressure. Kwa mfano Davids hana hiyo pressure. Yeye kwanza anajua wajibu wake ni nini, anatengeneza timu. Sasa leo alikuwa anaweka wachezaji ambao watamwaga jasho kwa ajili ya Kagera Sugar ambao wameshuka daraja. Mara baada ya hapo anaenda kuwaonyesha namna ambavyo dabi inapaswa kucheza.
Tuangalie Friji kwa namna ambavyo Simba kwenye mchezo wa leo, lakini pia kituo kinachofuata baada hapa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utaonyesha taswira ya nani kuwa bingwa msimu huu. Bado Simba wanaweka kizungumkuti mashabiki wao, lakini pia hii kauli ya Simba ambayo ameitumia kwenye mchezo wa leo kwamba utakuwa mchezo wetu wa mwisho tukiwa wenyeji. Kuna namna ambavyo Simba wamewaweka njia panda mashabiki wao. Friji, tuelewe nini mpaka hivi sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwanza shabiki ambaye atashindwa kuelewa hiyo statement atakuwa anabidi arudi darasani. Inawezekana wale mashabiki waliokula ada, au inawezekana wale mashabiki ambao hawajasoma kabisa. Wao wameambiwa ni mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani hiyo ndio point ya wewe kuondoka nayo. Sasa hujaambiwa kwamba ndio mwisho wa msimu. Mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani leo Simba alikuwa anaaga msimu.
Lakini Simba pia waliandika kwamba tunamaliza msimu wa 2024 2025 tukiwa nyumbani.
Watu wajanja. Hiyo ndo the meaning of propaganda na ina click. Yaani very simple, very cheap propaganda ndogo tu. Ndogo tu. Yaani kodi ndogo tu imewachanganya. Simba amesema ni mechi yao ya mwisho wa msimu, si ndio?
Of course, tukiwa nyumbani.
Lakini angalia machapisho ya Ahmed Ally, semaji wa Simba, karibia siku mbili tatu, hata jana ameandika. Jana ameandika wana Simba tukutane uwanja wa KMC tukiwa na jezi nyekundu, tunaenda kuagana kwenye msimu wetu kwa mechi za nyumbani.
Tukaagane.
Jana aliandika hivyo. Sasa hiki ambacho wanakiandika kwamba hii ni mechi yetu ya mwisho wa msimu ni kuwafumbaza tu watu wengine ambao kidogo walikuwa wanatoroka darasani, sio? Kwa hiyo mechi ipo, Simba wana mechi, na ogopa sana watu wakiwa wamekaa kimya.
Ogopa sana.
Maji yaliyokaa kimya kama ya Arafati. Arafati alisema ukiona maji yamekaa kimya, ya maji yaliyotulia na kina kirefu.
Ogopa maji yaliyotulia. Of course.
Unaelewa eh? Ndio amewatoa bodi ya ligi, si ndio? Maji yaliyotulia amewatoa bodi ya ligi. Sasa Simba amekaa kimya ili kwenda kuwaonyesha Yanga Afrika namna ambavyo dabi inatakiwa kuchezwa. Na of course mimi leo hii mtu akiniambia kwa namna ambavyo leo Simba alicheza na Kagera alafu nichukue hii sample, watu waliosoma chemistry, alafu nichukue au nipeleke maabara sasa eti sample hii ya mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba afu nikaichanganye niipate mechi ya Simba na Yanga. Ndakwambia hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa upande wa Simba, lakini ilikuwa ni mechi ya kufanya warm up, kupasha pasha misuli, kuwatengeneza wachezaji wake waimarike zaidi, wapate momentum, intensity fulani, wachezaji wajengeke, lakini sio mechi ya kusema ndio watacheza hivi dhidi ya Young Africans. Leo walikuwa wanacheza kujilinda wasipate majeraha.
Lakini mechi ya Yanga ni mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho wa msimu ambapo wachezaji wanaenda kumwaga jasho. Na natoa tu tahadhari. Kama Yanga walifuatilia mechi ya Simba na RS Berkane pale Unguja pale kwa mzee wangu mzee Hussein Ali Mwinyi pale, watumie kama sampling au sample, wakafanyie mazoezi kwenye uwanja wao mazoezi kwamba mnyama akija kama alivyocheza na RS Berkane, what will go happen? Yani kitu gani ambacho kitakuja kutokea kwenye hiyo mechi? Kwa sababu mnyama akicheza kama alivyocheza na RS Berkane, brother, mimi naona Yanga amna anababuliwa tatu.
Simba akicheza kama alivyocheza na RS Berkane Friji.
Yanga anababuliwa tatu. Yaani mnyama akasema mimi nicheze man to man, nisikuachie nafasi ucheze. Kwa sababu sasa hivi Simba wana watu ile waliofungwa majuzi na msimu huu raundi ya kwanza tunafahamu Simba alipigwa, si ndio? Kamara alienda alirudisha, Mpanzu akwepo, watu walikuwa hawajaongezeka. Watu wameongezeka wale pale. Kagoma si aliumia kwenye ile mechi. Huyu hapa sasa hivi leo hajacheza kabisa leo. Anasubiria hiyo mechi. Kuna watu ambao wanaweza kucheza tactic kabisa, yani kimbinu na kiufundi na wakafiti kabisa kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids na wakaenda kufanya balaa. Mfano, eneo la kiungo sasa hivi kuna Yusuf Kagoma. Hatari. Kwa Yanga sasa hivi Aziz Ki ambaye kwao ndo alikuwa kama kocha uwanjani, kocha mchezaji ambaye yeye akiwa tu uwanjani, hata kama akiwa kwenye poor performance siku hiyo, Azizi anaweza akafanya chochote uwanjani, either akadirect pass zake zikafika, akajaribu kwa mbali. Lakini leo wana Chama sasa. Chama ndo mpishi. Katika watu hawapendi kuguswa guswa hapa mjini ni Chama. Don't touch my shoes, don't touch me. Chama. Chama anapenda usimsogelee, mwachie distance, atie udambu dambu na mambo kama. Sasa kuna mtu anaitwa Kagoma mvunja kuni. Kagoma anaambiwa baba, naomba hangaika na Chama. Na ndo kazi ambayo amepewa kuanzia juzi. Angalia video za Chama.
Friji Fadlu.
Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Chama hatapewa uhuru wa kucheza. Chama kigusa mali, Kagoma amefika ngwa, anachomoa stuli, nge, Chama shughuli hamna. Akimalizana na Chama ambaye akahangaika na Pacome. Kuna wachezaji muhimu, key players wa Yanga, ukiwagonga hawezi kucheza mpira wao. Kwa hiyo na Dube ameumia bahati mbaya sana. Kwangu mimi Dube ndio mchezaji threat kwa Simba kuliko hata Max Nzengeli. Dube amefunga Simba akiwa Azam, akiwa Yanga, anafanya hizo balaa. Kwa hiyo unaweza kuzungumza wana pungufu ya Dube hata kama atarejea, lakini hata kuwa na yale makali yake kwa sababu ameshajeruhiwa na ampata injury ya nyama za paja of course. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Yanga wana pungufu ya wachezaji muhimu. Una Dube pungufu, una Stephane Aziz Ki ambaye kwangu Aziz Ki akiwa ndani ya Yanga, Pacome asipowepo well and good, Chama asipokuwepo well and good, Max asipokuwepo well and good. Lakini leo Max atabaki pale, lakini Max ana kauchocho wake fulani pale, anapenda kulazimisha, sio? Lakini unakutana na watu wa aina gani? Kuna Jincha za wa, kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu, wote wanashuka chini kwenda kuchukua mipira. Yaani Simba sasa hivi akipoteza mipira wanakuwa very quick kwenda kuchukua mipira na kurudisha kwenye field of play, tofauti na zamani. Kina Saido, watu wazee wale, kina Chama walikuwa wakishapoteza mpira wanasubiria waletewe. This time wachezaji wote wanajumuika kwenda kuokota mipira, wakipoteza wanawahi kwenda kuokota, wanawahi kwenye nafasi zao na wanatengeneza matokeo. So to me, Simba hapaswi kuingia kinyonge kwenye mechi kwa sababu alimtoa damu RS Berkane na alifanikiwa kumfanya yule bwana mdogo Kamara kiungo wao hajaonekana, na akasema tungekuwa kwa Mkapa tungekufa kwa Simba hii.
Of course kiungo wao.
Sijui naelewa. Kagoma alitolewa kadi nyekundu, lakini bado Simba alikomaa akakaza. Sasa why not kwenye dabi Simba washindwe? Mambo ambayo yanakwamishaga ni mambo ya nje ya uwanja.
Friji, ni kweli Simba wanatakiwa kuibuka na kuzungumzia taarifa ya maandalizi kuelekea mechi ya dabi. Tunazungumza zimesalia siku chache sana.
Simba hataki kuongea chochote bwana.
Simba
Yaani kama Simba wameweza kumaintain hadi leo hawajaongea kitu. Kwani si Yanga wanaongea? Yanga si ndio mwenye mechi? Sasa shida nini? Yanga ndio mwenye mechi. Simba alipiga promo ya kuelekea tarehe 15. Ameshatumia nishati yake, ameshatumia bando lake. Kila siku anapost bado siku tatu kuelekea dabi. Dabi tunayo.
Na tunatamba naye.
Ehe. Mara semaji ameibuka huko. Msiwachokonoe chokonoe bodi ya ligi nye Yanga Afrika bwana. Timu moja haiwezi kumuondoa Mguto. Semaji alikuwa anafokea nani? Yanga Afrika. Lakini mara baada ya kuona haya kauli imetoka dabi ipo, Simba akanyuta akasema haya, sasa pigeni promo wenyewe, sisi tumemaliza tarehe 15. Simba of course promo yao tarehe 15 imeisha. Hawajacheza na promo yao iliishia pale. Sasa hivi mashabiki wao wameingia kwenye mkumbo wa kusema wao hawacheze, lakini viongozi wanajua wanawatonya wao ya game hii.
Na ukiona ukimya ni mbaya, kwa sababu wakati Yanga wanaingia kwenye mfumo kwamba bwana game haipo, game haipo, wanakutana na watu ambao wamekamilika kweli kweli. Wewe niambie, Mpanzu si yule pale? Kuna mtu akumzuia Mpanzu sasa hivi? Fullback ya kulia Yanga yuko nani? Mwenda.
Of course.
Mwenda anaweza kahangaika na akamzuia Mpanzu? Na kuuliza wewe nijibu. Yaani Mwenda, nijibu hilo swali. Yaani Mwenda ahangaike kumzuia Mpanzu, ana uwezo? Okay fine. Mwenda sasa amepambana wewe, ameshindwa kumzuia Mpanzu. Alafu wana switch, Mpanzu anahamia upande wa Kibu. Kibu anakuja. Hivi Mwenda anaweza kuzuia kile kipande cha baba Kibu Dennis? Yaani wakisimama tu Mwenda anaishia kiunoni kwa Kibu D, kwa Mpanzu. Haya, Boka anaweza kumzuia Mpanzu Boka? Mimi nakwambia kutakuwa, yani Simba wakitaka wacheze ule mpira, wahangaike kucheza upande, kukimbizana na upande wa kushoto na kulia.
Friji, asilimia kwako zipoje mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara?
50 kwa 50.
Eh? Yoyote anaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Yoyote anaweza akachukua, na kuna timu moja ikifanya masiara anaweza kababuliwa, kwa sababu unajua hii kodi watu wengi hawataki kuisema. Simba hii ni tofauti na Simba zilizokuwa zinafungwa fungwa. Simba ndio timu yenye takwimu bora sana msimu huu. Mpaka sasa hivi Simba tayari na MVP kwenye ligi. Nimeona kuna propaganda tu zimeandaliwa, cheap propaganda imeanza kusukumwa. Oya, postini hiyo mwanangu, Pacome ndo MVP, Pacome ndo MVP. Oya. Hivi huu mpira watu wanaangalia, watu wanaangaliaje mpira? Kwanza vigezo vipi vinatumika kumpata most valuable player? Twende tukaangalie kwa numbers. Jean Charles Ahoua, one of the best msimu huu. Hata tu ligi ingeisha, hakuna anomfikia namba. Hata ligi ingeisha leo, ndo MVP mwenyewe sasa. Kwanza ni top scorer, alafu ni MVP. Amefunga magoli mengi, amehusika.